Akizindua huduma ya matibabu ya macho katika hospitali ya Tasaktar Global Mnazi Mmoja, meneja mkuu wa hospitali ya Tasaktar Global Bwana Mustafa Lodge amesema wananchi wengi wamekuwa hawana kawaida ya kujua afya zao hasa macho, jambo ambalo linaongeza wingi wa wagonjwa wa macho. Amesema hospitali yake imeamua kuanzisha huduma hiyo ili kuwasaidia wananchi katika matibabu hayo na kuweza kufanya shughuli zao za kijamii na kiuchumi. Naye mkurugenzi wa kitengo cha macho hospitali hiyo Abbas Ali Bimji amesema wamejipanga kutoa huduma za kisasa zikiwemo kufanya operesheni za macho kwa wagonjwa watakaogundulika kuwa na matatizo ya macho na kupatiwa miwani.
Huduma ambayo tutakuwa natoa itakuwa ni huduma kamili kuhusiana na macho kwa ajili ya watu wa Zanzibar, kuanzia kupima macho, kupata namba za miwani, kutengeneza miwani, kupata huduma ya operation, upasuaji, mtoto wa jicho, glaucoma, diabetes. Sisi tutakuwa natoa huduma kamili.
Upande wake meneja masoko wa Global Hospitali Mwana Omar Kipande amesema kwa mwezi huu watakuwa wanatoa huduma ya upimaji macho bure kwa watu 15 wa mwanzo kwa kila siku, hivyo amewashajiisha wananchi kujitokeza kwa wingi katika zoezi hilo.
Hii ofa kwanza watu waitumie hii fursa, napenda watu waitumie kwanza hii fursa ya kupima bure macho, alafu miwani ndio watauziwa kwa ajili ya mwezi wa tatu tu. Watu wanakuja, lakini tutaweka hiyo ofa kwa watu 15 wa mwanzo watakao kuja kutembelea hospitali yetu asubuhi.
Nikiripoti Amina Omar, ZBC.